So nimeanza na michuano ya CHAN kwa sababu kulikuwa na mpira, lakini kulikuwa na vitu vya kiburudani hatuwezi kuviepuka. Kulikuwa na show ya RAYVANNY ya uzinduzi, dakika 2 sio dakika ngapi zile, halafu baadaye kukawa na tamasha la Singeli nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kule Temeke kule. So taanza na show ya RAYVANNY. Na nawia kufananisha tukio hili la uzinduzi na lile tukio la uzinduzi wa CHAN na tukio la ALIKIBA la Super League anazinduliwa Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Wakati RAYVANNY anaingia, it was a huge, ilikuwa ni kali sana alivyofungua pale, alivyoingia akaanza kucheza naye akawa amechangamka, vibe limeendana na wale watoto. Lakini mimi nikubali kwa roho yangu, kwa sababu mimi waga niongee tu ukweli, show ya RAYVANNY mimi sijaipenda, haikutisha yani. Kwa mfano kwenye show ya Super League, show ya ALIKIBA ilitrendi. Show ya ALIKIBA ilitrendi kuliko hata mechi ya Simba na Al Ahly. RAYVANNY alikuwa na vitu vingi, lakini muda ulikuwa mdogo. Akacheza kama ngoma mbili, ngoma tatu. Tatu. Ukiangalia show kwa mfano kama ya ALIKIBA, nafanisha show ya ALIKIBA kwa sababu tukio linafanana. Uzinduzi wa michuano mikubwa vile vile. Huyu rais huyu wa CAF alikuwepo pia. ALIKIBA aliperform ngoma hii Sumu. So vitu ambavyo naamini vilimkwamisha Vanny Boy, muda kwanza, mbili, kaperform nyimbo nyingi, si nyimbo mbili si tatu, ile nyimbo na Misomisondo, Nesa Nesa, nafikiri na Tetema. Unajua sometimes tukubali tu kuambia wasanii wetu ukweli, show haikukiki hivyo, show ilikuwa ya kawaida, haikuwa kali kihivyo, show ilikuwa ya kawaida. Na ni kwa nini? Huenda maandalizi, kwa sababu mimi nimejua RAYVANNY ana perform Jumatano, nikajua RAYVANNY ana perform Ijumaa, ndo RAYVANNY anatangaza kwamba ataperform ufunguzi wa michuano ya CHAN. Sio shida, kwa sababu RAYVANNY ni senior, ana uzoefu. Hata kama akiambiwa, of course maandalizi ni muhimu sana kwa msanii, maandalizi ni muhimu. So ukiangalia link up ya RAYVANNY na mashabiki, connection ya RAYVANNY na mashabiki, kuna muda ilikuwa iko down sana. Yaani ni kama hata mashabiki wengine walikuwa surprised. Lazima, na ukiangalia soka la Afrika sasa hivi, mpira wa Afrika unakuwa kwa kasi sana. So maana yake ni kwamba hata Ulaya, mataifa mengine makubwa yamefuatilia tukio la uzinduzi wa michuano ya CHAN. Sasa ni bahati iliyoje msanii unaenda kuperform kwenye tukio ambalo mataifa yote duniani yanafuatilia. Tukio linaonekana kwenye sehemu kubwa. So ni faida kwa msanii yeye. Of course siku hazifanani. Na hilo tukio ni noma, halikuwa kwenye level za RAYVANNY. Yaani hicho lazima tukubali. Mimi halijanisisimua kuonekana yani bonge moja la show. So ndo nasema siwezi kulaumu msanii, labda msanii hajafanya show nzuri na nini. Huenda pia mazingira ya uandaaji wa hili tukio yanaonyesha kabisa hayakuwa super. Kama tu maandalizi ya wao CAF hayakuwa super, huwezi leo kuja kusema kwa nini RAYVANNY hajafanya vizuri. So maana yake kufanya vizuri kwa msanii kunaanzia mbali. Tukubali tukatae. Ukifananisha uzinduzi wa CHAN na Super League ni vitu viwili tofauti. Hali ya kuwa haya ni mashindano makubwa zaidi. Na zote timu za Tanzania zilikuwa zinacheza Taifa Star na kule ilikuwa Simba. Na ndio maana hata performance ya msanii na uhakika haijawa kali. Hakuna sema, haijazungumziwa kabisa. Hongera sana my brother Vanny Boy kwa kupata nafasi hiyo. Kwa sababu mpaka yaje tena Tanzania inawezekana baada ya miaka 50 au 40. So maana yake ni kwamba hakuna msanii mwingine ataweza kuja kupata nafasi ya uzinduzi wa michuano ya CHAN ndani ya miaka 10, 15, 20, kwa sababu sio rahisi tena kurudi kwa haraka. I don't know, kwenye finali labda ataenda kuperform msanii gani, labda kutoka Kenya au kutoka, kwa sababu finali zinafanyika Kenya, Na kwenye fainali lazima msanii aperform, ndio desturi zilivyo. Unaweza kupata nafasi ya msanii mwingine kaenda kuperform kwenye fainali. Leo hii kutaka kuzungumzia moja ya majukwaa makubwa ambayo Rayvanny kayapanda, ni mojawapo ni hii, na hili mimi huwaga nalizungumza mara nyingi sana. Vitu viwili kwanza, sifa ya kuwa msanii mkubwa, kwanza una uwezo wa kupanda kwenye majukwaa makubwa, ndo kama haya. Pili, tuzo kubwa. So maana yake ni kwamba Rayvanny anaendelea kudhihirisha ni msanii mkubwa. Huwezi kuaminika kama huna kitu. Yaani hicho lazima tujue. Yaani mpaka unaaminika na kafa nakupa nafasi, sio kitu rahisi. Sababu leo huko Burkina Faso wameangalia uzinduzi. Burkina Faso wameangalia na mataifa mengine ambayo yanashiriki. Lazima wawe na uwezo wa kutambua huyu anayeperform ni nani. Na kama kuna watu hawamjui, wanashazam, wanafanyaje, wanamjua, ah, kumbe ni fulani. Sasa kama huo maarufu huna, kwanza kwa nini upate nafasi? Hata watu wakikuita kwenye show leo, thamani yako kabla ya hii performance ni tofauti na baada ya performance. Tofauti. Hauwezi kulingana thamani. Yaani baada ya hii performance na kabla, maana yake sasa hivi thamani yake imepanda. Huwezi kupata nafasi ya kuperform kwenye uzinduzi wa michuano ya CHAN. Marais wapo pale, alafu thamani yako ibaki vile vile. Unakuza thamani yako. Ndio maana nikasema the same kwa Vanny Boy. Selection ya nyimbo inawezekana ni kitu pia ambacho kimeshindwa kuconnect kati yako wewe na audience. Selection ya nyimbo, umechagua nyimbo na misomisondo. Je, nyimbo na misomisondo ina nguvu ya kuconnect haraka? Muda ni mchache, lazima utafute kitu ambacho kinakuwa connected na mashabiki chap. Yaani ikipigwa biti tu mashabiki wanalipuka. Ushaelewa? Wimbo ambao unafahamika, mfano labda Tetema. Ndio. So hiyo ni sababu ambayo mimi nimeitoa, nimesema sijiipenda show ya Rayvanny kwa sababu zangu. Ni kitu cha kawaida. Hiyo siku pia jioni yake baada ya game kulikuwa na tamasha la Singeli, Singeli Festival ambayo ilifanyika nje ya uwanja. Wow, mimi nilipenda sana idea ile ya waziri Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, katibu mkuu, naibu waziri Mwana FA, katibu mkuu Gerson Msigwa, wamepigia sana kampeni lile jambo. Tamasha la Singeli. Tamasha la Singeli nao, yani tunaona kabisa hadi wizara, mamlaka zina target kufanya muziki wa Singeli kuwa alama ya Tanzania. Yaani leo hii kwa mfano ukisikia amapiano, akilini kwako wala hutakiwi kuwaza amapiano South Africa, saundi yao. Sasa ladha ya muziki ikifanana, watu wanaangalia kipi kizuri au kipi kina nguvu. Unakuta Afrobeat na nguvu kuliko Bongo Flava. Tayari watu wataipa sikio ile yenye nguvu. Sasa tunachofanya, na nimeona wizara na malengo yao kufanya hii Singeli, ukitaja neno Singeli unataja Tanzania. Singeli Tanzania, saundi ya tofauti kabisa, huwezi kuipata popote duniani. Na ndio maana tamasha la Singeli likafanyika kwa ajili ya kukuza muziki wa Singeli. Hiyo kwanza, wasanii wa Singeli wajivunie. Wajivunie kwa sababu kitu ambacho wao wanakifanya kinapewa nafasi na serikali. One thing mimi sijakipenda na sijui kwa nini kimefanyika na I don't know why walimix. Tamasha ni la Singeli, lakini wasanii wa hip hop wana perform, wasanii wa Bongo Flava wana perform, na wale ndio wana nguvu. Hayaona Marioo kaingia na mapikipiki pale. Wewe unahisi watu watafuatilia show gani? Marioo kaingia na mapikipiki, maana yake ana uwezo wa kuinvest kwenye show yake kuliko wasanii wote. Kaenda na mapikipiki, ametrendi, ameimba wimbo wa ha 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 ndini gele ndene na jene ni na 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 si nini nini, hiyo sio Singeli. Ametrend Chidi Benz, muonekano wa Chidi Benz, anaimba Dar es Salaam stand up, anaimba swina Dar es Salaam bila Kinko na vitu kama hivyo. Sio Singeli, ni hip hop. Huwezi kusema naandaa tamasha la gospel ukampeleka Harmonize akaimbe Bongo Flava. Kuna kipindi watu walikuwa walianzishaka tamasha la hip hop. Hip hop ilikuwa hip hop nini ilikuwa inafanyika hapa Dar es Salaam.
Huwezi kukuta mwimbaji pale, mwimba tarab pale, mtu wa singeli pale. Huwezi kumkuta msanii wa R&B kwa sababu theme ni hip hop. Njoo na hip hop. Kulikuwa na maana gani ya kuita singeli? Si ungeita tu tamasha la wasanii wa Tanzania kwenye CHAN. Tunataka kupromote singeli. Tupromote singeli. Na ndio maana hata Majizo waga na tamasha lake la singeli kitasu ni nini? Huwezi kukuta wasanii wa Bongo Flava wana perform pale. So tukiondoka kwenye maana ya muziki wa singeli, tayari tunaua maana ya neno tamasha la singeli. So mimi nimependa idea ni kali kwa sababu na pia tunafanya hivi, michuano hii inakuja mara moja. Je, tunataka tu promote singeli. Hili tamasha litaendelea? Swala la kujiuliza. Hili tamasha litaendelea? Singeli Festival itaendelea au inaishia hapa? Na kama inaendelea, inaendelea kwa misingi ipi? Kwa namna gani nzuri ya kupromote singeli, ya kukuza singeli, ya kuitangaza singeli? Hicho ndo kitu ambacho nimekiona. Of course jambo ni zuri, linakuza muziki wa singeli kwa sababu lazima tuwe na saundi yetu. Lazima leo tuwe na kitu ambacho kinaitangaza Tanzania. Bongo Flava inafanana na Afro, inafanana na ladha nyingi za kimuziki.